Day ni tukio la couple tu, yaani mtu anayeruhusiwa kuwepo kwenye hilo tukio ni yule ambaye ana ndoa yake ya ndani ya miaka 10.
Kwani hawa wana miaka 55 ya ndoa, mke mmoja mme mmoja, na hiki ndicho wanachonieleza hapa. 55 in a marriage together.
Yes, Together.
Kama ndoa yako imezidi miaka 10 utatuia radhi, kama iko chini ya miaka 10 na pia utatuia radhi. Ni tukio la aina yake.
Ni futi takribani 300 na ushia hivi kutoka usawa wa bahari, na huu ni utalii wa baluni.
Giraffes there.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hatuna jambo la kuboa, hatuna jambo la kupoa. Tunapochochea haya chini ya maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tujue kabisa kwamba na sisi wananchi, na kwa mujibu wa katiba yetu, sisi ndio walinzi na watunzaji wa amani namba moja. Tuendelee kuitunza amani yetu ili tunufaike na rasilimali na uongozi bora wa Daktari Samia katika nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji anataka kujua sayansi ya baluni ni ikoje. Hatuna steering, hatuna chochote hapa. Tunarukaje juu, tunashukaje, tunageukaje? Kwa haraka haraka, kwa lugha nyepesi kabisa.
Kwa lugha nyepesi nadhani wewe umesoma physics ila form 2 unajua density. Density kama
Mass over volume.
Kwa hiyo hii hewa ya kawaida na hewa ya ikipashwa moto density inakuwa ni, sijui kwa kizungu ndo inakuwaga rahisi zaidi kuliko Kiswahili. Hot air is less denser than normal air au cold air. Kwa hiyo density inapokuwa ni ndogo ndio maana tuna yani difference in temperature, kwa lugha rahisi unasema difference in temperature the one na weka balloon na float.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.